Haya, katika kipindi hiki kama tunavyofahamu kunakuwa kunatolewa takwimu, na leo mezani kwetu kuna takwimu kutoka klabu ya Real Madrid kuweza kuongoza bwana kwa mapato ya msimu, na hii ni kutoka kwa Deloitte. Sasa Real Madrid imeongoza bwana kwa mapato duniani katika orodha iliyotolewa na kampuni ya Deloitte. Sasa timu hiyo ya Hispania imetengeneza mapato ya euro bilioni 1 katika msimu mmoja wa mwaka 2023-2024. Sasa Real Madrid walikuwa wameipiku pia Manchester City na kurejea kileleni baada ya kuingiza mapato ya jumla ya euro milioni 831 katika msimu wa mwaka 2022-2023. Sasa mataji matatu katika mwaka 2023-2024 ikiwa ni pamoja na La Liga na Ligi ya Mabingwa, na kuongezeka kwa mapato ya siku ya mechi kufuatia kukamilika kwa kazi za ukarabati katika uwanja wa Bernabeu ili kuweza kuhakikisha wanasalia juu ya orodha. Sasa Deloitte imesema mapato ya Real Madrid siku ya mechi yaliongezeka maradufu hadi euro milioni 248. Sasa ripoti hiyo pia imesema kuwa vilabu 20 bora zaidi vilivyotengeneza mapato ulimwenguni viliweka rekodi ya euro bilioni 11.2 katika msimu wa mwaka 2023-2024 kutokana na kurekodi mapato ya siku ya mechi na matangazo na biashara. Sasa mapato ya Real Madrid yanazidi hata yale ya City ambao wanasalia katika nafasi ya pili kwenye orodha ya Deloitte wakiwa na euro milioni 838. Sasa Paris Saint-Germain wao wana euro milioni 806, Manchester United wao wana euro milioni 771 na Bayern Munich wao wana milioni 765 zikitinga katika tano bora. Sasa kwa upande mwingine, klabu kama Arsenal wao wana euro milioni 717, Borussia Dortmund wao wana euro milioni 514, wakati Newcastle United wao bwana wana euro milioni 372 na upande wa Aston Villa wao wana euro milioni 310 zilizoongeza mapato kwa kushiriki katika mechi mbalimbali za Ulaya. Sasa hata hivyo, mapato ya Barcelona yalipungua kwa euro milioni 63 katika mapato ya siku ya mechi baada ya kuweza kulazimishwa kucheza katika uwanja wa Estadi Olímpic Lluís wakati Camp Nou ikitengenezwa upya. Yes, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Lakini klabu hiyo ya Hispania imesalia kileleni mwa orodha ya timu za wanawake kwa mwaka wa tatu mfululizo na mapato yao yakiwa ni euro milioni 17.9, ni ongezeko la asilimia 26 kutoka msimu wa mwaka 2022-2023. Timu ya wanawake ya Arsenal ilitengeneza pia euro milioni 17.9, ni ya pili ikifuatiwa na Chelsea ilitengeneza euro milioni 13.4. Upande wa Manchester United ilitengeneza euro milioni 10.7 na Real Madrid iliweza kutengeneza euro milioni 10.5. Huo ni upande wa wanawake. Sasa takwimu imetolewa rasmi, Real Madrid inaongoza kwa mapato ya msimu. Hii ni kwa mujibu wa tafiti ambayo imeweza kufanywa. Moja kati ya taarifa katika upande wa kimichezo, mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.